Shalom ndugu wapendwa, na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo mlipo, jina la Bwana libarikiwe. Na kwa majina yangu ninaitwa Neema Mwamini, na imempendeza Mwenyezi Mungu kunipatia nafasi hii kuweza kuonekana kwenye channel ya Promover TV. Mahali popote ambapo unaponitazamia, Mungu akubariki, na natumainia kwa nguvu za Mwenyezi Mungu kuwa atatumia ushuhuda huyu kuweza kukujenga na wewe ambao umerudi nyuma kuweza kukurudisha kwenye mapenzi yake. Mahali ambapo ninapoongelea mimi naishi ama nipo kwenye nchi ya Australia. Nilinehemiwa mimi na familia yangu tukaja huku mwaka wa 2005, mwezi wa 10. Mwezi wa 10 ndo tulifika kwenye nchi hii. Na katika hali ya kufika huku kuna mahali ambapo nimepitia, kuna vile ambavyo nimeviona. Na mimi nilitoka Afrika, nilikuwa sijawa na ufahamu sana kuhusu Mungu ama kuhusu vitu vya Mungu. Nilikuja kumjua Mungu nikiwa nimefika, yani nilikuwa na miaka 16. Basi kuna mambo ambayo niliyapitia kabla ya wokovu, kuna na yale ambayo niliyapitia baada ya kumpokea Yesu Kristo. Lakini zaidi ya yote, jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo imempendeza pia kuweza kunisaidia kupata kumjua na kumpokea kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Basi bila kwenda mbali ama bila kuingia kwenye ushuhuda wenyewe, tunaenda katika hali ya kuomba Mungu apate kuwa pamoja na sisi, atuongoze, sauti yake ndo iongezeke, ya kwangu ipungue, utukufu wake ndo yani utawale, na jina lake lisifiwe kulikoni langu. Kwa hivyo basi, na mahali ambapo ulipo, jifanye tayari kuweza kusikia ushuhuda huyu. Bwana akubariki. Acha tuombe sote kwa pamoja. Bwana Yesu Kristo, nakushukuru kwa neema na kwa rehema zako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uweza, mwenye nguvu. Asante kwa sababu unaenda kuwa pamoja na sisi katika ushuhuda huyu. Unaenda kujiinua na kuonekana kati yetu na kufanya kazi yako ndani mwetu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wa kuita na kuitika, Mungu usiyeshindwa. Kaa pamoja na sisi muda kama na huyu, uonekane Mungu, baraka zako ziwe nasi, nguvu zako zitulinde, ondoa mapepo ya kuweza kusababisha watu wasiweze kuamini kile ambacho umetia kinywani mwangu. Ondoa roho za kupinga ushuhuda huyu ama kupinga neno lolote ambalo utakalolitia ndani mwangu. Ninazidi kuomba Mungu, mimi nipungue lakini wewe uongezeke. Ninaenda kuomba nikiamini Bwana, isiwe ni jina langu ambalo litakalo kuwa maarufu, bali jina lako ndo lisambae na litawale kaskazini, mashariki na magharibi na kusini, pande zote nne za dunia, upate kutawala na kutukuka kutokea katika kupitia ushuhuda huyu. Ndani ya jina la Yesu Kristo, gusa ulimi wangu uwe mkaa wa moto, nipate kunena yale ambayo utakayo wewe, na zaidi sana unikumbushe mapito yangu yote. Baba, unisaidie nisiache chochote kile nyuma ambacho najua kitasaidia msikilizaji. Kwa jina la Yesu, amina. Amina. Nimeshakuisha kujitambulisha. Kwa majina yangu ninaitwa Neema Mwamini, ninaishi katika nchi ya Australia, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amenipatia fursa hii ya kuweza kuonekana hapa ama bado kuwa hai kwa siku ya leo, kwa sababu nafahamu kuna wengi ambao wamepoteza maisha, wengi ambao wametoka katika mwili, lakini mimi nilikuwa sistahili hata kubaki kwa sekonda kama na hii. Basi kama jinsi nimesema awali, ninaishi katika nchi ya Australia na nimekulia hapa miaka yangu kama miaka yangu yote. Kwa hivyo mtanisamea mahali ambapo mtasikia na changa Kiingereza, itakuwa kwa sababu kuna maneno mengine katika Kiswahili labda si ya jui vizuri, mtaniwia radhi. Na pia kuna mara nitachanga hata na Kiswahili kingine kingine cha nyumbani, na hapo pia mtaniwia radhi kwa sababu ya inakuwa ni ngumu, kuna sometimes inakuwa ngumu, ila tutafuatana sote kwa neema za Mwenyezi Mungu. Kwa kuzaliwa kwangu mimi, Nilizaliwa nchi ya Kongo, nimetokea Kongo, nimeishi Kongo, na katika kuishi kwangu Kongo kuna yale ambayo niliyapitia. Basi nilipokuwa mtoto mdogo, mimi mama aliniacha nikiwa mtoto mdogo. Kwa hivyo miaka ambayo nilimaliza pale Kongo nilikaa nikijua kwa sina mzazi, kwa sababu mama yeye alivuka akaenda akaishi Tanzania akiwa ameolewa tena. Kwa hivyo mimi nilikuwa sijui kama nina mama, nilikuwa sijui kama nina baba. Basi nikaishi hivyo. Ninakumbuka kuna tukio ambazo zilinitokea, ambazo nilikuja kuambiliwa nilipokuwa mkubwa kidogo. Nikaambiliwa ya kuwa nilipokuwa mtoto mdogo tulipewa sumu tukiwa sisi katika tumbo ya mama tulizaliwa watoto wanne, na katika hao wote wanne walifariki. Mahali ambapo nimekulia palikuwa ni mahali pabaya zaidi sana, uchawi ulikuwa umetawala sana. Wanaojua sehemu inayoitwa Ubwari Kongo ama Katanga huko, mimi ni mtoto wa Ubwari, nilikulia kule, ila asili yangu kabisa si Mkongomani, lakini nilikulia kule kwa sababu bibi mzaa mama alikimbia vita Burundi akiwa na miaka 15 kama sijakosea, miaka 15 kusema, naye akawa amekomalia pale pale, akakulia pale na akazaa watoto na watoto wakazaa watoto, yani wakazaa wajukuu wake. Kwa hivyo Burundi mimi nilikuwa sijawahi kupafika, nilikuwa sijawahi kupaona, nilikuwa napasikia la mama baba wote wakiwa ni Warundi. Yeah, ndio hivyo. Sasa mara nyingi hata watu walikuwa wanafikiria kabisa mimi ni Mkongomani, na niliishi hivyo nikijua kwa mimi ni Mkongomani until nilikuja kuambiliwa ya kuwa no, mimi ni Mrundi kiasili ama katika hali ya wazazi, katika nchi kabisa ya wazazi ni Burundi. Na Kirundi nakiongea, Mungu amenisaidia kwa sababu nilipofika hapa kule Ubwari tulikuwa tunaongea, nilikuwa naongea Kibembe, Kirundi na Kiswahili. Ila nilipokuja huku nikawa nimepoteza Kibembe, nikawa nimepoteza na Kirundi. Lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nilipookoka ndo nikaja tena ile lugha ya Kirundi ikawa imerudi. Mungu akanitendea muujiza wake, akanisaidia kupata kujua tena Kirundi. Basi wazazi wangu wakawa wameachana, sijui in detail, sijui kwa undani sana, ila nataka nizungumzie ushuhuda wangu. Kwa hivyo basi wazazi mimi nikawa nimekulia kwenye mikono ya bibi na mjomba. Bibi alikuwa ni Mkatolika, mjomba alikuwa ni Muislamu. Ni kusema ya kuwa nilipokulia kwenye mikono yao ama nilipolelewa kwenye mikono yao, nilikuwa nikikaa kwa bibi, ninaenda katika kanisa ya nahudhuria katika kanisa ya Wakatolika. Nilipokuwa nikiwa kwa mjomba, ninahudhuria katika ibada ama katika sala za Kiislamu. So kwa hivyo nilikuwa napenda sana kujitandia kama Waislamu, na nilikuwa napenda dini ya Kiislamu, japokuwa Mungu hakuniruhusu kuweza kuingia kindani katika dini hiyo. Mungu akawa ananiandaa kwa jambo lingine maalumu ndani ya maisha yangu. Ila nilikuwa napenda Uislamu, nilikuwa napenda kujitandia katika hali ya Kiislamu. Nimekomaa nikiona mjomba, bibi, mke wa mjomba wangu anajitandia hivyo, na nikawa nafurahia sana mitindo hiyo. Basi akawa nakumbuka tukio ambao walioniambia nilipokuwa nimeshafika huku, kaniambia hao watoto wanne ambao tulizaliwa nao, kuna mkubwa yangu ambao tulipewa naye sumu pamoja kwenye chakula, lakini hiyo sumu ikawa imemdhuru yeye akafa, mimi nikawa nimebaki. So ilikuwa ni muujiza wa Mungu kuona ya kuwa mimi nilikuwa nimebaki, na hapo ndo jina la Neema lilitokea, kwa kuwa ilikuwa ni neema ya Mungu ambayo ilinisaidia mimi kuishi, kwa sababu tulikula sumu si sote kwenye sahani moja, lakini mimi nikawa nimebaki kabisa, niko vizuri, na huyu mkubwa wangu akawa amefariki, amepoteza maisha yake hivyo. Basi ikafika kwenye kipindi kingine pia nikaja kuambiliwa, nilipokuwa mtoto mdogo, nilikuwa pia mtu wa kugonjeka sana, magonjwa mengi sana, nilikuwa naumwa. Yaani nilikawa kutembea, nilikuja kutembea nimeshafikisha miaka 3. Katika hiyo miaka 3 ndo niliweza kutembea. Nilikuwa na mifupa milegefu, mifupa yangu ilikuwa yani haishikiki, yani nilikuwa kabisa mnyonge mnyonge katika hali ya afya yangu katika utoto wangu. Basi nikawa nimekawa kutembea, nikafikisha miaka 3, na ndugu zangu wao walikuwa wakifikiria labda sitaweza kutembea, sitaweza kutembea kwa sababu ya jinsi ya hali, jinsi walivyokuwa wananiona, wakasema huyu mtoto hatotembea. Ila kwa nguvu za Mungu tu nikatembea. Pamoja na kutembea huko, nilikuwa mtu ambaye ninaanguka kila mara, nazimia. Niliambiliwa nilikuwa mtu ambaye napenda, yani sio kupenda, nilikuwa mtu ambaye nazimia, nashikwa na hiyo hali ya kuzimia, ninaanguka tu, yani kama hivyo tu nazimia tu. Na sikuwahi kuambiliwa labda ni kitu gani ambacho kilisababisha mimi niwe na ugonjwa kama huo wa kuzimia zimia kila mara. Lakini kama jinsi nilivyokuwa jinsi nilivyosema awali ya kuwa mazingira ambayo nilikuwa ama nilikulia, nilizaliwa, yalikuwa ni mazingira ya kichawi, mazingira ya watu ambao wanaohudhuru katika hali ya uganga wa kienyeji sana. Ingawapo watu wengi walikuwa ni ingawapo kulikuwa na Wakristo, lakini kulikuwa baadhi ya hao Wakristo walikuwa ni watu ambao wanashiriki katika mambo ya kiganga, waganga wa kienyeji, kwenda kwa wafumu na vitu kama na hivyo. Basi nilikuja kupona hayo magonjwa kwa neema za Mungu. Kuna mganga ambaye walimuitisha kuja kuniponya, akanifukiza, kuna vitu ambavyo alivyovifanya pale, lakini siwezi nikasema kwa nguvu za ule mganga nilipona, bali ilikuwa ni kwa nguvu za Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa anajua maisha yangu ya baadaye yatakuwaje na kwa jinsi gani atakavyonitumia kwa taifa, kwa vijana wengine, kwa wamama, kwa wadada na kwa watu wengine kwa jumla katika nyakati kama na hizi, hata na nyakati zilizo kwa mbele, Mungu akiniruhusu kupafika. Basi nikawa nimepona huo ugonjwa, na mazingira ambayo nilikuwa nimekulia pia, bibi alikuwa ni mtu ambaye anatengeneza pombe kabisa. Na katika hiyo hali ya kunywa pombe nilikuwa nakunywa mtobe na pombe nyingine nyingine ambazo alikuwa akizitengeneza. Na kwa sababu hapo nyumbani kwetu sisi tulibahatika, ilikuwa tu ni muujiza wa Mungu. Shangazi yangu ama mamdogo niseme, alikuwa ni ameolewa na afande wa nini ya FDD. Yeah, so katika mazingira yale ambayo tuliokulia, ye mama mdogo alikuwa ni mtu ambaye aliolewa. Mama mdogo wangu aliolewa, akawa ameolewa na afande kiongozi wa jeshi la FDD, yani jeshi la Burundi. Walikuwa wakija wakipigana hapo Kongo, na wakija walikuwa wanakaa milimani, mara wanakuja, wanapokuwa wanakuja kukaa kwetu, wanakuja wanakaa pale kwa bibi, bibi anawatengenezea pombe, anawapa pombe. Walikuwa wakilala pale nje, ni kama vile wanatulinda lisiwe baya lolote litakalotokea. Lakini pamoja na hayo yote, kuna mara walikuwa wakikimbia, wanaenda kupigana huko, sisi tunabaki. Mara tulikuwa tunaenda kwenye kambi yao, kambi zao, tunaenda tunakaa huko. Lakini kuna kipindi ambacho hatukuweza kwenda kwenye kambi yao. Kuna vita ambavyo navikumbuka vizuri, viliwahi kutokea, tukawa tumekimbia. Tukawa tumekimbia, kila mtu akakimbia, yani akakimbia kwenye anaweza ili kuokoa maisha yake. Basi kwa kukimbia kwetu sisi tulikimbilia porini, tulikimbia pamoja na mama mmoja alikuwa ni mjamzito. Na nakumbuka kuna sehemu ambapo tulitembea kwenye hilo pori, kuna sehemu ambapo Palionekana kama ni udongo, lakini chini pana maji, yani pana maji ambayo inaweza kukuzamisha kabisa. Huku tuna, yani kwa Kiingereza tunaita quicksand. So hiyo udongo unaonekana kabisa unaweza ukakanyaga, lakini ukikanyaga vibaya unakuta umezama. Mungu wetu atusaidie sana. Sasa neema za Mungu tu zikawa zimenilinda, zikawa zimenibeba, na kwa sababu nilikuwa mdogo siwezi nikatembea. Mjomba akawa amenibeba kwenye mabega yake, tukawa tumekimbia hapo, tukawa tumeenda, tukawa tumeingia sehemu nyingine. Mungu akawa ametuepushia na hicho kifo, kwa kuwa kulikuwa watu wengine wakienda vibaya hapo wanazamia ndani ya maji. So ilikuwa ni sehemu mbaya sana, tena ya hatari. Na katika utoto wangu mimi nilikomaa nikiwa nikiwa kabisa ni kama nilikuwa najihisi presence ama nguvu fulani ambayo inayonishikilia, ambayo inayonibeba, ambayo inayoniongoza. Nilikuwa najihisi kama kuna mtu, uwepo fulani wa mtu ambao ni mkubwa mno, ambao unaonilinda mimi. Kwa hivyo kwenye hiyo vita nilikuwa nikijihisi kabisa siko peke yangu, najihisi kuwa kuna nguvu fulani ambayo inayonishikilia, ambayo inayonilinda, ambayo iko pamoja nami. Basi tulipokimbia na yule mama mjamzito alifika sehemu akaingiwa na machungu, muda wake wa kuzaa ukawa umefika, ikabidi azae. Akazaa, tukawa tumesimama, akazaa, akajifungua. Bahati nzuri bibi yeye alikuwa ni mtu ambaye mtaalamu katika hali ya kuzalisha, kwa hivyo haikusumbua sana, maana bibi yangu alikuwa anajua mambo ya kuzalisha wajawazito. Kwa hivyo huyu mtoto akazaliwa na nikamshika na tukaendelea. Lakini pamoja na hali ya chakula ilibidi tuwinde, na si katika hali ya kuwinda, ilikuwa ni katika hali ya kutega mitego. Yaani wanatega mitego, mnyama ambao utakaoingia humo tunachukua, tunakula. Yaani katika hali ya kula unaweza kujiuliza moto tulikuwa tunautoa wapi? Katika hali ya moto kabisa, sijui ujuzi tu wa Mungu walikuwa wanaweza kuwasha moto. Kuna mawe ambao unakuta yanawasha moto, ama ujuzi ambao tu mtu amepewa ufahamu wa jinsi anaweza akawasha moto bila kibiriti. Wanawasha moto, tunakula, tunaendelea na safari. Na pia katika hali ya kuwasha moto ilibidi sisi tuweze kuwasha moto usiku, yani mchana wote, asubuhi hatutakula, mchana hatutakula, tunasubiria pale giza giza imeingia, ili wale waskari wasione ama maimai wasione mahali ambapo moshi unapanda. Maana wakiona mahali ambapo moshi upo watafuata huyo moshi na watakuja kututendea mabaya. So ilibidi kuwa tunakula usiku sana, ndio tunaweza, yani ndio tunatafuta vyakula tunakula. Mungu wetu atusaidie. Lakini katika hayo yote Mungu alitulinda njaa, Mungu alitulinda, hatukufa, tukaokoka. Nakumbuka katika hicho hicho kipindi kuna mahali ambapo tulifika, kuna maeneo ambayo tuliingia, nikaona kabisa, nikaona bomba ambayo inapita mbele yangu, machoni pangu. Hiyo bomu kabisa ilikuwa ni bomu kali ambayo ilipita mbele ya macho yangu, yani ikawa kabisa imenishtua. Lakini pamoja na hayo yote, katika maficho, mahali ambapo tulikuwa tumejificha kwenye pori fulani, na huku juu palikuwa na milima, so unakuta askari ambao wako huku ama jeshi ambalo liko huku na jeshi ambalo liko huku linarushana mabomba. Hapo sisi tumejificha katikati ya hiyo pori, mara tunajificha kwenye bonde fulani, na huku wakiwa wanapigana wanarushana mabomu kwenye milima. So ilikuwa ni hatari kubwa, lakini pamoja na mkono wa Mungu alituwezesha. Na hapo bombi ilipopita kwenye macho yangu, nilijihisi tena ule uwepo wa mtu fulani unanifunika kabisa, unanizingira. Yaani nilikomaa na uwepo ambao siwezi nikauelezea. Ilikuwa ni uwepo wa Mungu. Ijapokuwa kipindi kile nilikuwa sijafahamu Mungu, lakini kulikuwa ulinzi fulani juu ya maisha yangu, kwa sababu kifo hakikuweza kunipata pale, na nilijihisi kabisa mkono fulani ambao unaonishikilia. Basi tukatoka kwenye hivyo vita, vita vikawa vimeisha, tukarudia kwenye manyumba zetu, tukakaa tena, maisha yakaendelea. Ndipo ambapo mama akatoka Tanzania akaja Kongo, akaja kunichukua ili niende naye Tanzania. Na hapo Na hapo pia nirudi nyuma kidogo, mimi nilikuwa mtu ambaye sipendi hili jina langu la Neema. Nilikuwa nalichukia sana. Nilikuwa sipendi watu waniite Neema, na nitakuja kusimulia hapo awali ya kuwa jinsi nilivyobadilisha jina langu. Japokuwa watu walikuwa wananiita Neema Kongo, wananiita Neema Tanzania, nilikuwa sifurahii sana. Sasa tukawa tumekimbia, tukawa tumetoka, mama akaja akanichukua, na nilijihisi namna gani kumuona mama. Nilihisi labda ni mwanamke fulani, but nikakuja kugundua ya kuwa ni mama yangu. So basi tukaingia kwenye boat fulani, ama niseme meli, sijui niseme boat, sijui niseme mtungi, tuseme mtungi ya. Kaingia kwenye mtungi ambao ulituvusha kwenye bahari, tukaenda hadi Tanzania. Lakini katikati ya bahari, kabla hatujaingia Tanzania vizuri, palitokea na tukio ambalo lilitishia maisha yetu sisi sote ambao tulikuwa pale, tulikuwa ndani ya mtungi huo. Yani bahari lilichafuka, ilikuwa ni hatari sana kutembea na ka kitu kadogo ambako najua kanaweza kazama muda wote, ama upepo ukivuma sana ndani ya bahari, unakuta bahari imechafuka, yani tunaweza tukazama. Lakini kwa nguvu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hatukuzama, japokuwa ilikuwa ni kitu ambacho kilitisha kabisa. Bahari kabisa ilichafuka, pepo kawa mwingi sana. Pengine sijui, sikumbuki kama kuna watu ambao waliofariki kwenye tukio lile, kwa sababu nakumbuka kabisa bahari lilichafuka mpaka yani tukawa tunaogopa. Ila mimi tena nikawa najihisi mkono ama nguvu fulani ambayo uwepo fulani unanishikilia, yani unanifunika, yani unanilinda. Kwa hivyo nikafika Tanzania. Nikirudi Kongo tena kidogo, mimi nilikuwa ni mtu ambaye sipendi kitu kinachoitwa usiku, sababu usiku nilikuwa nikiota ndoto mbaya mbaya sana, ndoto ambayo ilikuwa inanitia uhofu, inanitia uoga mara kwa mara, na ndio maana nilikuwa sipendi panapokuwa na giza, giza ikiingia tu najua tu nitalala, nikilala nitaota ndoto mbaya. Na hii ndoto nilikuwa nikiota naona mnyama fulani unanikimbiza kwa ukasi sana. Unaponikimbiza mimi, yani mimi nami nitapata hiyo mbio ya kuacha huyo mnyama, lakini tena utanikaribia. Ukitaka kunishika ama kunigusa tu napata nguvu nyingine yani ya kukimbia kwa ukasi, yani naacha huo mnyama. Tena unakuja tena unanisogelea. Kuna mara ulikuwa unaonekana kama mnyama wa miguu minne, na kuna mara ulikuwa unabadilika, unaanza kutembea kama mwanadamu, unakimbia kama mwanadamu, ukija kuja kunitafuta ama kutaka kunikamata. Lakini kila mara ukitaka kunishika napata nguvu ya kuweza kuchukua hatua nyingine kabisa, napata nguvu ya kuweza kukimbia na kuacha huyo mnyama ama hiyo mnyama ambayo alikuwa anajifanya kuwa mwanadamu. Basi hiyo ndoto ilikuwa inanitokea mara kwa mara nilipokuwa Kongo. Hiyo ndoto ikanifuata hata Tanzania, nikawa ninalala nikiota hiyo hiyo ndoto kila usiku. So nilikuwa si mtu ambaye naipenda sana usiku. Ikafika kipindi na pia nikirudi Kongo samani, kuna kipindi ambapo mama mdogo wangu alikuwa amenibeba mgongoni. Nilipokuwa mtoto mdogo, nikifikiria hapa nilikuwa sijaanza kutembea. Kumbuka nilianza kutembea nikiwa na miaka 3, kwa hivyo nilichelewa sana kutembea. Lakini kabla sijaanza kutembea, mama mdogo alikuwa ananibeba mgongoni, na mbwa ulikuwa mbwa pale nyumbani ulitomboka ukataka kumuuma. Sasa ile hali ya kuweza kutaka kuepukana na hiyo mbwa kutaka kuepukana na mbwa huyo, mama mdogo akawa amenidondosha chini. Alikuwa amenibeba kwenye mgongo akanidondosha chini, nikaanguka chini kutoka mgongoni. Nilipoanguka chini kutoka mgongoni nikawa nimeumiza bega langu. Yaani mpaka hivi hili bega Mungu tu alinisaidia Mungu tu alinisaidia, bado nina mkono unaoenea, japokuwa mfupa wa bega ulikomaa vibaya. Na kwa bahati nzuri, kwa sababu hiyo tukio lilitokea nikiwa mtoto mdogo, mfupa ulikomaa kwa namna ambayo sio sawasawa. Ukiangalia hili bega la huku na hili bega haliko sawasawa. Na kipindi tulipofika huku, Australia walichukua x-ray wakasema kwa sababu bega yako ama mfupa wa bega umeshakomaa sehemu nyingine, tunaweza tukafanya operation hata, lakini tukifanya hiyo operation itakuwa kama kazi bure, kwa sababu umeshakomaa, mishipa imeshakomaa ndani katika mfupa huo, yani ni vigumu sana kuifanyia operation. Ijapokuwa tu walinitahadhari kuto kunyanyua vitu vizito na kujitahadhari tu ili nisijiwekee maumivu kwenye hili bega. Lakini kuna mara najihisi maumivu hata kwa sasa, lakini si maumivu makali sana, kwa sababu nilipoanguka kulikuwa hakuna hospitali, kulikuwa hakuna seme tutaenda kwa clinic ama tutaenda kwenye hospitali fulani wafanye operation. Sikubahatika kwenda huko, ilikuwa ni vitu vya kienyeji namna hiyo. Nao walikuja kufahamu nyuma sana ya kuwa bega lilikuwa limevunjika, kwa mfupa kabisa wenyewe wa bega ulikuwa umefanya nini, umevunjika. Walikuja kuvigundua nyuma sana, ila tu walikuwa wakiniona mimi nalia nalia kila mara nalia, hawajui ni nini kinachoniliza. Kumbe ilikuwa ni hiyo, kuwa nilikuwa najihisi maumivu hapa. Lakini Mungu akanisaidia, mkono haukuvunjika, seme huu mkono wote utoke, lakini Mungu akanisaidia, mfupa ukawa umepata sehemu nyingine ya kuingililia na kuweza kukomaa ndani. So ilikuwa too late kipindi nilikuja huko, akasema imeshakuwa nyuma sana kusema sisi tufanye operation. Basi nikakaa Tanzania, tulifikia Rugufu Day. Nafikiria hiyo kambi sasa hivi kwa utetesi ya kuwa kambi ilifungwa. So nilikaa Tanzania miaka mitatu pekee, kawa tumebahatika neema za Mungu tukaja Australia. Amina. Na nilipofika Australia maisha yalikuwa tofauti sana na jinsi tulivyokuwa tunayazoea. Na tukawa tumepokelewa vizuri na nyumba kulikuwa kuna vitu vidogo vidogo, kitanda, vitanda vidogo vidogo na vitu tu vidogo vidogo vya kuanzisha maisha ya wakimbizi. Kwa hivyo basi tukapokelewa pia na kanisa la Methodiste. Kanisa la Methodiste. Kumbuka huko awali, japokuwa wazazi wangu walikuwa ni Wakristo, lakini walikuwa wakitumia pombe. Nilikuwa nikizoea kuona pombe nyumbani, nilikuwa nikizoea kuona sigara nyumbani, na hiyo ikaendelea hadi hapa Australia. Basi tukawa tumepokelewa kwenye kanisa la Methodiste. Wazazi walikuwa ni Wakristo, lakini sio wale wa ndani ndani kabisa. Hawakukuwa wale wa ndani kabisa. So kwa hivyo sikupata ile nini ya kusema nijue hii dhambi, hii ni dhambi, Yesu ni nani. Hivyo hivyo nilikuwa tunasikia, naenda kanisani, unajua kama Mungu hajakufungulia mwenyewe Yesu Kristo ni nani, ni vigumu kuweza kufahamu Yesu ni nani kama Mungu hajakupatia ile ufahamu wa kuweza kumjua Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Naweza nikasema Yesu ni mwana wa Mungu hata utotoni nilikuwa nikikomaa nikisema Yesu ni mwana wa Mungu, lakini yani sijapata ule ufahamu ama ile CBT, yani ile hali ya kusema okay, Yesu ni mwana wa Mungu na anaishi na anatawala ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu Kristo atusaidie. So kwa hivyo kuna watu wanaweza kasema Yesu namjua Yesu, lakini maisha ya Kristo mwenyewe hayamo ndani mwao. Ndio hivyo sasa nikawa nimeishi, toka tumeishi tunazoea kuona mambo jinsi yanavyotendeka kwenye hiyo kanisa yalikuwa tofauti sana na jinsi ambavyo kule ambapo tulikuwa tukizoea. Japokuwa sikuingia sana katika kanisa kwa sababu nilikuwa nikiingia, mara naingia kanisa la Katolika, mara naingia kwenye Waislamu, mara naingia Methodiste, mara naingia hapa. Yaani nilikuwa tu mtu vuguvugu tu, kanisa zote tunaingia, popote ambapo watu wanakusanyika mimi naingia. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Amina. Basi nilikuja ndo nimekuja sasa kipindi nilipookoka ndo nikapata kujua utofauti ama utaratibu wa Mungu, ama ndani ya kanisa utaratibu ambao Mkristo mtumishi wa Mungu anabidi auchukue ni upi.
Kwa sababu nilikuwa nikiona ndani ya kanisa watoto wadogo wanasogelea meza ya Bwana. Kipindi kwa sasa nilipookoka ndio nilikuja kuona utofauti ya kuwa si vizuri mtu ambaye hajabatiziwa kusogelea meza ya Bwana. Hicho ni kitu ambacho nilikuwa nikiona, na nilikaa pale nikiona ya kuwa azwali ya kuwa kuna watoto ambao mtoto anaweza akachukua lile kopo la sadaka na cha kumi anazungusha kati ya watu, mtoto mdogo anazungusha kati ya watu na anaipeleka mbele na inaombewa. Yaani hicho ni kitu ambacho nilikiona kwenye makanisa za huku. So kwa hivyo kuna utofauti sana kwenye makanisa za ndugu zetu wazungu, na si katika hali ya ubaguzi. Najua kuna wazungu kabisa wanao mjua Mungu na kuna baadhi ya wale ambao wasiomjua Mungu. Kama kati yetu sisi wa Afrika kuna wale ambao wanaomjua Mungu na kuna wale ambao wasiomjua Mungu. Ama kuna wale waliokuwa ni Wakristo na wengine ni Wakristo wa uvuguvugu. So katika kila nchi zote Mungu ana watu wake. Mungu hana watu tu Afrika tu, sio kuwa Afrika tu yenyewe ndo ina watu wa Mungu. Hata nchi hizi za nje Amerika kuna watu wa Mungu, ijapokuwa watu wa Mungu huwa mara nyingi hawajulikani ama huwa mara nyingi kuwapata inakuwa ni vigumu. Wale kabisa wa Mungu kabisa wenyewe wenyewe. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Kwa kuwa Mungu anakuwa amewaficha sehemu, akitaka kuwatumia kwa jambo fulani anawatumia, ikiwa ni katika umati wa watu wengi anawatumia, na ikiwa ni katika ukimya Mungu anawatumia pia vile vile. So kwenye nchi yote ama nchi zote kuna wale wa Mungu kabisa. Basi nikawa hapo katika maisha yangu, nilifika hapa niko na miaka 8 kama 9 hivi, sikumbuki vizuri, lakini nilikuwa kati ya hiyo miaka 8 ama 9. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Nikakomaa, nikaanza somo la pili ama darasa la pili hapa Australia, grade 2 class 2 ndio ambao nilianzia kwa kuwa nilikuwa mdogo, nilikuwa sijaanza high school. Nikakomaa hivyo hivyo, nikaendelea na shule. Lakini nitafika hapo mbele niwaelezee kwa jinsi gani sasa niliingia kwenye ama ni milango ya dhambi ilivyoanza kufunguka na jinsi nilivyoanza kuingia kwenye mambo mabaya ambayo yasiyompendeza Mungu hadi wokovu. Bwana atusaidie sana. Amina. Shalom tena, Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea bado na ushuhuda. Wewe ambaye umefika hadi hapa, Mungu azidi kukubariki na tuzidi kuongozana hadi tamati. Mungu azidi kutuwezesha. Basi nilipokuwa nimeshafika huku, nikaanza shule, nikaanzana na watoto ambao waliokuwa na tabia mbaya, tabia ya kutukana, ya matusi, tabia ya kiburi, nikaongozana nao. Sasa mimi katika hali ya kusoma kwangu nilikuwa mtu ambaye ni sitii kabisa walimu. Nilikuwa sitii walimu wangu, nilikuwa mtu wa kelele, wa fujo, wa kuzomea walimu, kwa kuwa huku hawapigi wanafunzi, huku wanafunzi hawapigiwi kama nyumbani. Hakuna fimbo huko eti utampiga mtoto, lakini kwa adhabu ambao wanafunzi huku wanaopewa ni ya kuwa tabia zao, ikiwa kutokana na kitu ambacho wamekitenda, wanaweza wakafukuzwa shule, wanafukuzwa kabisa, hawatarudi shuleni, na wanaweza wakasimamishwa kwa siku kadhaa ama kwa mwezi kadhaa kutokana na kitu ambacho wamekitenda. Na inabidi kabisa iwe imejulikana mtoto huyu ameshindikana, tabia hizi ziko hivi na hivi na hivi, na mwalimu kiongozi, director wa shule ameamua kumsimamisha. Mungu wetu atusaidie. Kwa hivyo, kwa sababu ya hiyo ilikuwa inasababisha wanafunzi wengi kabisa kutokutii walimu. Yaani unaweza ukakaa darasani unamtukana mwalimu, yani unamtusi mwalimu kabisa, na hapo anafundisha. Anaweza akakwambia toka nje, unatoka, basi unaendelea hivyo hivyo, basi ndio hivyo. Saa mimi nilikuwa nikitolewa nje, lakini nilikuwa sijawahi kufukuziwa au kusimamishiwa. Ila tu nilikuwa mtundu sana shuleni.
Nikikaa na marafiki zangu kwa viti vya nyuma kabisa, tunapiga kelele, yani tunakuwa watu wa kuongea ongea, mwalimu anafundisha na sisi tuko hapo tunapiga story, tunaongea ongea tu na mwalimu anafundisha kabisa, tulikuwa hatusikilizi mafundisho. Na hiyo ilinikosti kwa sababu nilikuwa nikifeli sana shuleni kwa kutokumsikiliza mwalimu. Ilinisababisha nisiwe mtu ambaye napata marks nzuri. Nilikuwa sipati marks nzuri kwa sababu ya hali ya kutokumtii, ya kutokutii mwalimu, hali ya kutokufuata mafundisho shuleni. Akitupa homework nitafanya, lakini mara tu ya ninakuwa naangalilia majibu ya marafiki zangu ama tunaangaliliana majibu hivyo hivyo. So nilikuwa sifanyi sana vizuri shuleni kabla ya wokovu. Na kipindi kabisa mwalimu, kuna kipindi ambapo tulikuwa tukifanya exam, mwalimu nikawa niko naongea na mwanafunzi mwenzangu, sababu kipindi cha exam hauruhusiwi kuongea hata kidogo, ila kwa kutaka kutafuta majibu kwa wengine nilikuwa nikiuliza rafiki yangu ambaye amekaa pembeni yangu, namwambia niambie jibu, kisha mimi naiandika chini. So mwalimu akawa ameniona, akaja akachana karatasi yangu, akachana kabisa exam yangu, nikaona kama ameichana. Basi akaniita kwenye ofisi yake, akanikanya kwa hiyo tabia, akaniambia sio vizuri, akawa amenikanya kabisa, akanishauri, akawa amenirudishia exam paper yangu. Basi nikarudi tena nikafanya, ila sikuweza kufaulu, nilifeli kwenye hiyo exam. Sikupata marks nzuri tena. Yoyote ilisababishwa kwa sababu ya kuwa mtundu, kwa sababu ya kutokusikiliza mwalimu, kwa sababu ya kutokutii mwalimu. Mungu wetu atusaidie. So unaweza ukajiuliza kuna faida gani ya kumkanya mtoto kwa kumpiga ama kwa kumkanya tu kwa maneno? Kwa kuwa walimu huku hawana nguvu ya kuweza kupiga mtoto ama kumwadhibu kwa hali ya fimbo ama kumwadhibu kwa hali ambayo itakayomjutisha matendo yake ama tabia zake, inakuwa ni vigumu sana kwao. Ingawapo ndio kuna wengine anaweza kasema ya kuwa kumpiga mtoto si vizuri, lakini pia kumwadhibu mtoto inamsaidia kusikiliza na kuweza kujua kitu ambacho amekitenda si kizuri. Mungu wetu atusaidie. Lakini si vizuri kumwadhibu mtoto hadi pale unapomuumiza. Hapo sasa ndio unakuwa umeingiza kesi na Mungu. Kuna pale kumwadhibu mtoto unamwadhibu kwa fimbo, lakini si katika hali ya kumuumiza, si katika hali ya kumvunja mifupa ama kusababisha nyama zake zidondoke. Najua kuna walimu ambao huko nyumbani ambao walikuwa wakiadhibu wanafunzi mpaka kabisa mtoto anakuwa kabisa kama mfu, nusu mfu, kwa sababu ya fimbo, kwa sababu ya adhabu ambayo amepewa. Kwa hivyo huku akawa amevisimamisha ya kuwa hakuna mtoto atakayepigwa, ijapokuwa viliwahi kuwepo miaka ya nyuma sana kwenye nchi ya Australia, viliwahi kuwepo, na usomaji wa Biblia ndani ya shule pia ndani ya darasa ilikuwepo, watu walikuwa wakisoma Biblia, lakini kwa sababu ya kizazi kingine ambacho kilienda kinapishana, kizazi kingine kinazaliwa, hicho kizazi hiki kikawa kizazi ambacho kiko kinyume sana na Mungu. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Kio kizazi ambacho kimezaliwa kikawa ni kizazi ambacho kiko kinyume na Mungu. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Najua historia ya nchi hii ya Australia ilikuwa ni nchi ambayo hii nchi ilikuwa ni nchi ambayo haitawaliwi na watu kama vile watu ambao waliokutaniwa ndani ya nchi hii tunawaita Aboriginal. So hawa Aboriginal ndo walikuwa hapa wanaishi tu maisha ya kiporipori, walikuwa hawana maendeleo yoyote yale. Kwa hivyo mtu mmoja anaitwa Captain Cook akatoka Uingereza ndo akaja akagundua hii nchi ya Australia, akawapiga vita hawa watu, akawapiga vita hawa watu waliokutaniwa kwenye nchi ya Australia, akawapiga vita, na hivyo vita wengi wao wakafa. Na hawa watu wa Aboriginal wana rangi tu kama sisi wa Afrika, ni kama vile tu wa Afrika, lakini Ni watu ambapo ndo ambao walikuwa hapa. Sasa wale ambao waliokuja, waliotoka Uingereza, walitoka wakiwa na Biblia, walitoka wakiwa wanamjua Mungu. So kuna mafundisho ambayo ama constitution ya Australia ilianzishwa ama sheria nyingi ya Australia ilianzishwa katika hali ya kibibilia. Kwa hivyo jinsi kizazi kingine kilienda kinazalika, kinazaliwa, na ndivyo mambo haya walienda wanayatoa. Kama hivi walitoa hali ya kusema ndoa tu itakuwa ni ya mke na mme, akiwa ni mtu ambaye ni mwanaume na mwanamke. Hiyo sheria walitoa kwa sababu gani? Ni kizazi cha nyuma. Kama jinsi tunavyojua nyakati za mwisho kutakuwa mambo mengi yatakayotokea, na kwa hivyo basi tukiendelea na ushuhuda, hata hiyo adhabu ya kuadhibu mtoto shuleni ilikuwepo, lakini ikawa imeondolewa. Mungu wetu atusaidie. So wanafunzi huku huwa wanatenda mambo mengi sana. Kuna wengine ambao tulikuwa tukisoma nao wanaleta chupa ya maji ambayo huoni kama ndani ni maji au si maji, lakini inaonekana kama chupa ya maji, lakini ndani wanaweka pombe, wanakunywa pombe ndani ya darasa, na wewe hutojua kama wanakunywa pombe ama hawanywi pombe. Na kuna wengine wanafanya madrugs shuleni, na sana sana mahali ambapo nilikuwa high school ambapo nilikuwa nikisoma pale walikuwa nafanya vitu vya bangi, vitu vya nini, ila tu Mungu hakuniruhusu kuingia kwenye hivi vitu vya bangi na sigara, japokuwa nilikuwa napenda pombe. Mungu atusaidie sana. So nyumbani nilikuwa nikizoea kuona pombe, kwa hivyo nikiona ndani wameweka pombe, mimi nitaenda kwa maficho maficho na kunywa, afu narudi naenda katika shughuli zangu. Walikuwa wajui kama nimeshakunywa pombe. Ndio maisha ambayo niliyaishi hayo ya kujificha ficha nikikunywa pombe hivyo hivyo. Basi katika hali hiyo nikaendelea kwenye tabia mbaya. Nilikuwa mtu wa kiburi, mtu ambaye anayedharau, hata nilikuwa mtu wa kutukanana, matusi ya Kiingereza kama yote nilikuwa nayajua, na tusi kabisa hizi swear words ambao wanazozijua wanajua ninamaanisha nini swearing. Ilikuwa ni kitu ambacho kabisa siwezi nikaongea neno bila kutusi, bila kusema jambo mbaya. Nilikuwa natusi sana tena sana. Ila tu nikifika nyumbani najitahidi tu kujikaribisha, naonekana kama mtoto mzuri, lakini huku kabisa yani ni tofauti, ni tofauti. Basi lile jina la Neema Mwamini nilikuwa nalichukia, yani mpaka pale ambapo nikawa naambia marafiki zangu shuleni, mimi sitaki tena mniite Neema Mwamini, mimi sitaki mniite Neema, hili jina silipendi. Unaweza kuniuliza kwa nini ulikuwa upendi jina lako tu, sijui. Ni kitu tu ambacho nilikuwa sipendi tu, nilikuwa sipendi tu kuitwa Neema. Nilikuwa sipendi, nilikuwa naona kama kwa nini niitwe Neema? Sijui hata kwa nini hata hilo jina halipendezi. Nikataka kujiita jina za ma AKA, na hiyo jina ambayo nilijipea ilikuwa ni jina la Rina Brown Wilonja, kwa sababu nilikuwa mshabiki sana wa Rihanna. Nikasema kwa sababu Rihanna naitwa Rihanna, mimi nami nitaitwa Rina. Na nilikuwa mshabiki sana wa Chris Brown, kwa hivyo nikajipea jina la Brown. Mungu atusaidie sana. Nikawa nimejiita jina la Brown. Wilonja nayo sijui eti nimeitoa wapi, sikumbuki nilitoaga wapi hiyo jina la Wilonja, lakini nilihisi tu nikajina tu kanasikilikana tu vizuri, nikawa nakatia Rina Brown Wilonja. Na hiyo ndio ilikuwa jina langu kwenye Facebook. Hata marafiki zangu wote walikuwa wananiita Rina, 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 Rina. Nilikuwa nakataa hili jina la Neema, nilikuwa silipendi kabisa, nilikuwa silipendi. Nilikuwa mshabiki kabisa wa muziki ya kidunia. Nilikuwa napenda sana kuimba nyimbo za Chris Brown, nilikuwa nashabikia Chris Brown, Diamond Platnumz, nilikuwa nashabikia Rihanna, nilikuwa nashabikia hawa waimbaji wengine wa Kiamerika na wasanii waingizaji wa sinema pia nilikuwa nawashabikia sana. Mpaka mahali ambapo nilikuwa nikilala ninaota kama wameingia chumbani, tunaongea nao.
Kumbe sifahamu ya kuwa ni pepo ambazo zilikuwa zinanitembelea kwenye uso zao. Mimi nitaamka nikifurahi, Chris Brown nimemuona kwenye ndoto zangu. Mara ninakumbuka kipindi kimoja ilikuwa ni usiku, nikalala naota, nikaona nini, nikaona Chris Brown, nikaona na mwimbaji mwingine sijui kama alikuwa ni Diamond. Nikafungua kabati yangu, ilikuwa kwenye usingizi, lakini nikafungua kabati nikawakuta wako ndani ya kabati. Imagine tukio hilo, kama sio mapepo ni kitu gani? Kwangu mimi ilikuwa kama ni furaha, unaona, kwangu mimi ilikuwa ni furaha, ila najihisi vizuri sana kuwa ningeendelea kwenye maisha hayo, ningeelekea mahali pabaya, mahali pabaya pa kutenda vitu vibaya kwenye ulimwengu wa giza, kwa sababu nilikuwa najihisi hata pia uwepo pia kwa sababu ya maisha ambayo nilikuwa nikianza kuyaishi, nilikuwa najihisi kabisa ule uwepo wa kufanya nini, wa kufanya vitu vibaya, wa kufanya vitu vibaya tu. Mungu atusaidie sana. Nilipokuwa na miaka 13, nikirudi nyuma, kwa sababu hizo tabia nilizianza nikiwa na miaka 13 na kuendelea mpaka kwenye miaka 16. Nilipokuwa miaka 13 bado nikingali kama vile mgeni mgeni hapa. Nakumbuka kuna ndoto, ama sio ndoto, nisiseme ndoto kwa sababu hiyo tukio ilitokea kimiujiza miujiza. Hapo nilikuwa sijui mambo za ndoto, nilikuwa mambo ya kuona vitu katika ulimwengu wa kiroho nilikuwa sivijui. Sasa nikawa nimeona, nilikuwa chumbani kwangu, nikawa nimeona mwanaume mzuri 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 sana ameshuka mahali ambapo aliposhuka, akashuka akanifikia mahali ambapo nilipo. Akashuka anatembea chini kwa utaratibu sana. Uso wake sikuweza kumuona kwa sababu alikuwa anang'aa sana kama jua, nilikuwa siwezi kuona anafanana namna gani, lakini niliona amevaa kanzu nzuri, kanzu nyeupe, kanzu ndefu, na amejifunga mkanda. Akawa amejifunga kabisa. Akaja akanitoa kitandani, akanishika mkono, nikatembea naye utaratibu, tukatembea tukatembea mpaka pale ambapo tukafika kwenye mahali malango, nikafika kwenye geti, geti kubwa, geti nzuri ambayo sikuweza kuona yani sikuweza kuona unapoishia na unapoanzia. Nikaona hiyo geti imefunguka. Ilipojifungua tukaingia. Huyo mwanaume akawa amekaa kwenye jiwe. Tulipoingia kwenye hayo malango, kwenye hiyo gate ndani, sasa akawa ameketi kwenye jiwe, akanilea kama mtoto mdogo hivi. Akanilea, akianza kuniongelesha, akianza kuniongelesha na niambia kuhusu maisha yangu. Sikukumbuka maneno word for word eti alikuwa ni anaongelea nini, lakini tu ninakumbuka tu alikuwa ananiongelesha, na katika maongezi yake tu yalikuwa tu matamu tena mazuri. Sasa sikujua ni kitu gani ambacho kinanitokea. Nikaona tu anatabasamu, ananiongelesha, ananilea kama mtoto mdogo. Tulibaki hapo, ananilea kama mtoto mdogo tu. Basi nikajikuta tena nimerudi kwenye hali yangu ya kawaida nikiwa chumbani kwangu. Kaanza kujiwaza kile tukio ni tukio gani, kwa sababu nilikuwa sina mtu wa kuweza kumwelezea mambo haya, ama na tena nilikuwa sijali sana vitu vya Mungu, vilikuwa vimo ndani mwangu. Naenda kanisani narudia, naenda kanisani narudia, lakini mambo ya Mungu hayakukuwa vile kiusana ndani mwangu. Nilikuwa naenda tu kwa sababu ya kwenda tu, lakini hakuna ule uzito wote wa neno la Mungu. Basi nikakaa hapo, sijui ni jambo gani ambalo limenitokea ama Mungu alitaka kumaanisha nini kwa kunionyesha jambo hilo. Nikaendelea na maisha yangu kama kawaida, kuwa mtundu shuleni, hata sometimes kubishana na wazazi kwa kutokutii, kwa kutokusikiliza. Kuna mara utakuta wenzako ndani ya like ambao mnaolingana iwe shuleni, wanaongelea wazazi wao vibaya, unasema mama yangu yuko hivi, mama yangu, unaanza kumtusi mama yako kabisa mbele ya marafiki zako. Na hata hiyo maongezi hata na mimi nilikuwa nikiashirikia kabisa, nikiwa nikitusi kabisa, nikisema mama yangu mimi haniachilii, hanipi freedom, hanipi hiki na hiki, na kitu ambacho Haribisha watoto wengi ni uhuru, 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 uhuru. Mungu wetu atusaidie sana. Uhuru, hili neno la uhuru, uhuru una utamu wake na uhuru una uchungu wake. Hili neno la uhuru limevunja vijana wengi mpaka wengine wakasababisha wazazi wao kwenda kusamba mahakamani. Wengine wazazi wamefungwa jela kwa sababu ya kutaka uhuru. Ninawaambia kiwaziwazi kwa sababu hata na mimi kwa sasa kazi ambayo ninayotumika natumika kwenye kazi ya serikali, kazi ya kutetea uhuru wa watoto. So ninajua mabaya ya uhuru na najua mabaya na uzuri wa uhuru katika hali katika hizi nchi, na sana sana ile freedom ambayo mtoto anapewa freedom ya hali ya juu mpaka anaruhusiwa kupigia mama yake polisi, anaruhusiwa kuweza kushtaki mama yake, na mama yake na mtoto atachukuliwa, na anapochukuliwa ataenda atalelewa na watu wengine. Ni kweli kuna watoto kabisa unakuta wazazi wao hawashiki vizuri. Hicho ni kitu ambacho nimekiona kwa macho yangu. Kuna watoto kabisa ambao unakuta wazazi wao ni wabaya. Ni wabaya kwa namna gani? Ni watu ambao ni walevi sana, ni wazazi ambao wanavuta bangi. Sasa mtoto akiwa ni mtoto mdogo, hawezi kujisaidia kwa kitu chochote, anamtegemea mama yake. Hapo sasa ndio serikali inaingia kati kuweza kutenganisha mtoto na mzazi. Lakini pia katika hali hiyo hiyo kuna mahali ambapo kuna wazazi kweli unakuta wamefanya divorce kama hivi, mzazi fulani ama wazazi mke na mme wame divorce. Hiki ni kitu cha kibaya sana, na ndio maana watoto wengi wanalelewa na serikali kwa sababu hili jambo la divorce ambazo zinazotokea katika hizi nchi za Australia. Na ndio maana ni kitu kizuri sana kuwa ndani ya Yesu Kristo na kumjua Yesu, kwa sababu mtu asiyekuwa ndani ya Yesu anahangaika usiku na mchana, anateseka, anahangaikia mambo ambayo hapaswi kuyahangaikia, kwa sababu Yesu anatuambia kwa tutafute kwanza ufalme wake na mengine yote tutazidishiwa. So kunapokuwa na divorce pale, watoto wanakuwa wamewekwa yani katika hali ngumu, serikali inaingia kati kubeba wale watoto na kuwalea. Mungu wetu atusaidie sana. So na sana sana kama wazazi hawawezi ama hawaelewani katika hali gani watakavyowalea, ila sana sana katika kazi inayotumika ni wazazi ambao wanavuta bangi, ni wazazi ambao hawaeleweki katika uzazi wao, kulea watoto wao, ni wazazi ambao wako kwenye vitu vibaya, ni wazazi ambao wako labda maisha yao yote tu wao wanakaa jela. So hawa watoto wanakuwa wanahitaji msaada wa kuweza kulelewa, wa kuweza kusaidiwa na serikali. Sasa nikizungumzia kuhusu hali ya uhuru, uhuru unasababisha mtu kujisahau ama Mkristo. Na Wakristo wengi ambao wamekuja kwenye hizi nchi za huku walikuja wakakuta uhuru ambao wamepewa ni wa hali ya juu mpaka wakajisahau. Wanawake wakajisahau, wakataka kudivorce na wanaume wakataka kudivorce na waume zao ili kwa sababu wapate uhuru. Wame nao walipofika huku wakaona hali ya uhuru umezidi, wakataka kudivorce na wake zao. Mungu wetu atusaidie. Yaani huku ni changamoto tu pekee, na kama haujamjua Mungu hauwezi ukakaa kwa usalama. Hauwezi ukakaa kwa usalama, na si tu katika nchi za Ulaya, hata hizi nchi za Afrika. Ingawapo huko kuna ile hali ya kutii neno la Mungu, ile hali acha nivumilie, acha nivumilie. Lakini kama huku hauna lile neno la Mungu la kusema acha nivumilie, yatapita, acha niombe Mungu, utataka divorce haraka, na hapo itatia watoto wako hatarini. Mungu wetu atusaidie sana. Samahani, alikuwa tu kamepita. So tulipokuta uhuru huku, nami nikawa nataka mbona mama yangu hanipi uhuru, sijisikii uhuru, sijisikii, yani I'm not free, I don't feel free, I want to be free, I want to have my own freedom. So katika hiyo hali ya kutaka uhuru kanisababishia kuingia katika mambo mengine ya kiufichoficho, ambayo hayakumpendeza Mungu. Lakini kumbuka uwepo wa Mungu Pamoja na hayo yote, Mungu alikuwa pamoja na mimi kunipitisha katika hayo mapito, nami nipate kukushuhudia haya ninayoyakushuhudia leo. Amina. Haleluya. Bado tunaendelea na ushuhuda. Basi kipindi ambapo nilipokuwa tena shuleni, nilikuwa mtu ambaye si tu mtundu, nilikuwa napenda sana sinema. Kama nilivyosema awali, nilikuwa napenda sana sinema. Nilikuwa nikitoka nyumbani nilikuwa nikifika nyumbani nitakaa ninaangalia sinema za Kinigeria, naangalia sinema za Kitanzania. Yaani nitaanzia kama saa, tuseme kwa mfano saa 2 za usiku kufikisha bado saa 8, saa 9, niko naangalia sinema, naangalia tu sinema za Kinigeria, sinema za Kitanzania, yani kabisa. Na hapo najua kuwa nitaamkia tena kwenda shuleni. Yaani hayo maisha niliyaishi hivyo, ikiwa napendelea sana kuangalia sinema za Kinigeria na za Kitanzania. Pamoja na hivyo pia nilikuwa ni mtu ambaye napenda nguo fupi, suruali na vitu vya kujipodoa, kujilemba na kusuka nywele katika hali ya kusuka meshi, wigs sikuzivaa sana, lakini meshi nilivaa sana na plante, sijui naweza nikasemaje, na hivyo basi kwa kuendelea mbele, nikawa katika nguo yangu ya shule ilikuwa ni ndefu. Sasa ili kuweza kuipunguza nikaishonea kwa ndani, nikaishona ikawa fupi. Ilikuwa ni kanzu na pia na sketi yangu ya shule nikawa nimeishonea kwa ndani, nikaifanya kuwa fupi sana, hadi kuna kipindi ambapo mwalimu alinitazama akasema, Neema, hii nguo yako ni fupi, ni fupi sana. Lakini hiyo mimi sikuijali. Yaani nilikuwa tu kama uchi mbele ya wanafunzi, mbele ya walimu wangu, nilikuwa tu kama uchi kwa sababu nguo yangu nilikuwa nimeishonea ndani, na huku tena nikiona ni ndefu naikunja kwa ndani, natia uniform na jacket yangu ya shuleni, naenda shule. Mungu wetu atusaidie. Ya hayo ndo maisha niliyaishi, ndugu wapendwa, si maisha mazuri kukaa uchi, kuonesha uchi wako kwa hali ya kuvaa mini skirt ama mini kanzu fupi ama na suruali. So kwenye kabati zangu nilikuwa na masuruali mengi sana, mengi sana, na manguo tu ambayo yasiyomheshimisha Mungu, yasiyomtukuza Mungu. Sasa nilipokuwa hivyo pia shuleni, nilikuwa mtu ambaye napenda sana kujilemba. Kabla ya kuingia shuleni nilikuwa nahakikisha ndani ya begi ya shule ninatia vipodozi. Samahani, natia vipodozi, na hivyo vipodozi nitaenda navyo. Nafika kwenye bathroom ya shuleni ama toilet pale chooni, palikuwa na sehemu ambapo pana nafasi ya kunawia maji, ya kunawa mikono, samahani, unanawa mikono, lakini hapo kulikuwa pia na kioo kilikuwa kimewekwa kwa kujiangalia ama kujirekebisha kwa namna kama na hiyo. Sasa mimi nitakaa hapo, yani niko pamoja na wanafunzi wenzangu, tunajipaka, yani tunahakikisha basi tumejilemba, ndo tunaingia ndani ya darasa, ndo tunaingia in the class. So tulikuwa tunajipaka makeup, na tutachelewa kwa sababu ya kujipaka makeup. Hata nini ya shule, ile kengele ya shule italia, lakini sisi bado tuko pale tunajipaka, kisha ndo tunaingia ndani ya shule. So ilikuwa na faida gani hiyo yote tu katika hali ya kushabikia Jezebeli na kushabikia yule malaika wa bahari, Mungu malikia, samahani, malikia wa bahari. Mungu atusaidie sana, kwa sababu tulitumia vitu vyao, ama nilitumia vitu vyao, kutumia vitu vya malikia wa bahari na vitu vya Jezebeli katika hali ya kutaka kumkosoa Mungu kwa kuwa hajaniumba vizuri. Hajaniumba vizuri. Nilianza pia kujikrim nikiwa na miaka midogo sana. Hapa niko naongea katikati ya miaka 13 na miaka 16. Katikati hapa kuna vitu ambavyo vilitokea, na mpaka pale nilipoeneza miaka 16 ndo nikaja kupokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
So basi kwenye mahali pale nilikuwa nikijilemba kabla ya kuingia darasani na hapo labda popote pale ambapo nitakuta ndani ya friji pana pombe, nitachukua nitakunywa, afu ndo naingia ndani ya darasa. I mean, afu ndo yani najihisi vizuri. Nilikuwa napenda sana harufu ya pombe sana, nilikuwa napenda sana harufu ya pombe. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Yeah. Kwa kuendelea mbele, nilikuwa naishi maisha kawaida kama tu vijana wengine wanavyoishi katika nchi hii, kujipanga majina za AKA, kutaka kujulikana sana, kuwa maarufu. Nilikuwa na Facebook account ambayo ilinisogeza kwa dhambi zingine za uzinzi ambazo hazikumfurahisha Mungu na kupiga punyeto, kwa sababu kwenye Facebook account yangu kuna mahali ambapo nilifungulisha Facebook nyingine. Hiyo Facebook nikawa na upload pictures ama natia mapicha nikiwa niko uchi, huku ninaonesha vitu ambavyo sipaswi kuvionesha kwenye hiyo Facebook account yangu, ambayo ilinisogezea mapepo kunishambulia katika hali ya kuanza kumasturbate. Mungu atusaidie sana, ya kuanza kufanya nini? Kumasturbate, kupiga punyeto. Basi nikawa niko hapo najihusisha na mambo ya boyfriend na girlfriend kwa miaka midogo. Nilikuwa bado sijaanza kurithi simu, nikiwa nikiiba simu ya wazazi na tia kwa private number, napigia hao marafiki zangu wa kiume ambao huku tunawaita boyfriend na girlfriend. Nikipigia boyfriend wangu napiga kwa private, nachukua simu ya mama naiba, kisha natumia na naitia tu kwa private, huyo mtu hataiona hiyo namba, lakini mradi tu tunaongea, tutaongea, tutaongea, tutaongea. Yeah. So nilikuwa nikiiba simu ninaongea. Kipindi ambapo nilianza kurithi simu sasa ndio ilikuwa kelele, ilikuwa vibaya sana. Nilikuwa kabisa Mungu tu atusaidie. So katika hiyo hali ya kuanza kuwa na boyfriend na girlfriend kwenye umri wa miaka midogo, nikiwa niko natembea na watu wazima, watu wa miaka 20 na mimi bado ni mwanafunzi, bado nasoma, sijamaliza shule, na tena shuleni sifanyi vizuri. Kwa hivyo yeah, nilikuwa naishiishi tu hivyo hivyo. Nikaendelea katika maisha hayo, kuwa na boyfriend na girlfriend. Nikaanza kuwa tunafanya video call, tunaitana kwa video call, tunakuwa tunafanya vitu vibaya, tuko kwenye video call tunafanya vitu tu vya kiumalaya umalaya ambavyo havikumpendeza Mungu, ambavyo vilinisababishia hata madhara mengine ya kuanza kufanya hiyo dhambi ya masturbation. Mungu atusaidie sana. Na pia hata kuongea na watu ambao hauwajui, kufanya hayo matendo na watu ambao haujui. Wengi wao ambao nilikuwa nikiongea nao nilikuwa sijui wako wapi. I mean, nilikuwa najua wako wapi, lakini nilikuwa bado sijakutana nao live live eti niwajue, nilikuwa bado sijawajua. Mungu wetu atusaidie sana. Lakini tutaongea nikisema ya niko na boyfriend wangu anaishi sehemu fulani, lakini kuonana hatujawahi kufanya nini, kuonana. So hiyo yote ilikuwa ni katika dhambi ambazo nilizitembelea nikiwa nchi ya Sodoma, na Mungu akanitoa huko. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Maana mtu ambaye hajajitambua ama hajajua mapenzi ya Mungu kwake kwa kuishi kwake hapa duniani, anakuwa bado yuko kwenye nchi ya Sodoma na Gomora, na mpaka pale ambapo Mungu atamwelekeza kupanda mlima kufika nchi nyingine ambayo atatabasamu na kuweza kutua mizigo yake na kuona utukufu na uzuri wa Mungu. Nilianza kujicream, kubadilisha rangi yangu, nikiona rangi ambayo nimepewa na Mungu si nzuri. Nilianza kujiona mweusi mweusi, nikasema sipendi huyu weusi weusi, nataka niwe mweupe, nataka niwe mwekunda. Mungu wetu atusaidie. Nikaanza kujicream hivyo hivyo, najicream, najicream, najinunulia mafuta ya kujicream. Basi pia nilikuwa mtu ambaye ninayesuka, nasuka watu nywele. Nilikuwa mtu ambaye natengeneza nywele za watu. Yaani kama nyumbani mtu akitaka aje nimsuke, namsuka meshi, namfanyia ile anini plante, sijui wanaitaje hiyo jina imenitoka kidogo, but acha nitumie hii hali ya plante. Ninafanya hiyo yani natia zile nywele bandia, nazitia zile nywele bandia kwenye vichwa vyao, wananilipa afu wanaenda. Ni kama tu kalikuwa kama kasaluni kadogo tu nyumbani ambako nilikuwa ni wakija watu ambao wanaotaka Neema, nataka unisuke, wanakuja na wasuka afu wananilipa wanaenda. Mungu atusaidie sana. Nikaa kwenye maisha kama na hayo. Nilikuwa mtu ambaye napenda sana miziki, miziki ya kidunia, miziki ya kidunia. Nilikuwa napenda sana kunyonga kama hizi miziki ya Werrason, Fally Ipupa, hii miziki ya kunyonga kiuno na hip hop. Kwa wale ambao wanaojua hip hop, nilikuwa nacheza hip hop sana. Hata shuleni nilikuwa nafanya competition, mashindano ni ya nani anayeweza kucheza vizuri. Hata kwa YouTube kuna clip ambayo mwanafunzi mmoja aliwahi kuupload ambayo bado hadi leo bado ipo, inayoonyesha kwa sekunda kidogo niko nacheza nyimbo moja ya Teach Me How to Dougie kwa wale wanaoijua. Hapo tulikuwa tumeenda na wanafunzi wenzangu class na wanafunzi wengine, tulikuwa tumeenda kwenye michezo ya shule ambapo walikuwa wametupeleka. Sasa tukawa kwenye hiyo hali ya kucheza hiyo miziki ya hivyo. So kuna clip ambayo labda sijui kama naweza nikaiunganisha ili mpate kujua mahali ambapo nimetokea na hivi sasa jinsi nilivyo. Natabasamu na namshukuru Mungu kwa wokovu. Amina. Amen. So kwa kuendelea mbele, nilikuwa mtu wa kucheza sana miziki ya kidunia. Naweza nikajifungania ndani ya chumba changu, utasikia nimetia miziki, ninacheza, nanyonga kiuno peke yangu, ninacheza hiyo miziki ya hip hop, ninafanya hayo mambo. Nilikuwa pia nimetobelewa masikio na mahereni, mashenete, mikufu na vingine vingine vyote kadhalika ambavyo tu vilikuwa vimtukuzi Mungu. Mungu wetu atusaidie. Yeah. Na pia na kujikrim ambayo nimesema tayari. Na pia nilikuwa mtu ambaye hata shuleni kipindi nimesema kuwa nilikuwa siwezi kuingia darasani bila makeup, hata kutoka barabarani eti niko nyumbani wanitume nenda sokoni, nenda kwenye duka fulani ambayo iko pembeni kilomita 5, siwezi nikatoka nje bila kujipaka, bila kujilemba, bila kupaka makeup. Nilikuwa mpenzi sana wa makeup sana, nilikuwa mpenzi sana wa kujilemba. Ninahisi kama Mungu hangekuwa hajanifungua, nisingekuwa bado sijafunguliwa kwenye hizo pepo, kweli ningekuwa nimeshafika mbali. Labda uso wangu huyu hungekuwa unafanana hivi, labda ningekuwa kama vile mzungu, ama ningekuwa niko na rangi nyingine nyingine ambayo sio rangi yangu ya kuzalikiwa nayo. So nilikuwa napenda sana vitu vya kujilemba, vya kujishika, namna ya kidunia ambayo wengi wanaweza kasema labda ndo maendeleo, ndo hali ya maisha. Mungu wetu atusaidie sana. Amina. So nikaanza kuishi maisha kama na hayo. Kuna kipindi ambapo sababu pia nilikuwa napenda vitu vya sporo, vitu vya kukimbia, athletics, vitu vya athletics. Nilikuwa nikikimbia. Tulikuwa tunafanya mashindano shuleni, mashindano ya nani anayeweza kukimbia zaidi. Na ndio maana pale ambapo nakuta watu wanateuliwa hata wanaenda kucheza Olympics, wanaingia kwenye nini ya Olympics ama kwenye mashindano makubwa ya mtu anayeweza kukimbia Australia yote nzima ama state ambayo tuliokuwa ndani. Sasa mimi nilikuwa nikiingia kwenye mashindano hayo na nilikuwa nikiteuliwa sana. Nilikuwa nikipita aidha wa pili, wa tatu ama wa nne. Mara nyingi wa pili, wa tatu ama wa nne ndio nilikuwa nikitoka, na si mara nyingi nilikuwa natoka wa kwanza, lakini mara nyingi ilikuwa wa pili, wa tatu ama wa nne. So tulikuwa tukitembea labda tunakimbia labda kilomita nyingi sana, tutazunguka kiwanja kama mara ngapi. Bado ninaendelea. So nilikuwa napenda sana kukimbia, vitu vya kucheza sports, vitu vya kukimbia sana, so vya mazoezi. Ilifika kipindi ambapo nilikuwa naitumia hiyo hali ya kutaka kusema ya kujiiba kwenda kuonana na hao boyfriend wangu. Nilikuwa nikiambia wazazi, oh, ona nataka niende hapo nje, niende kufanya mazoezi, nitarudi. Na hapo siendi kufanya mazoezi, hapo naenda kufanya nini? Naenda kuonana na wanaume. Mungu atusaidie, naenda kuonana na mwanaume fulani ambaye namuita boyfriend wangu. Na nikitahadhari sana vijana ambao bado wanatembea kwenye hii dhambi. Kuna vijana hata ndani ya kanisa ambao wanafikiria kwa kuwa na boyfriend ni usalama, sio dhambi. Ni dhambi ndugu mpendwa, ni dhambi kabisa, ni dhambi 100%, 100% ni dhambi. Lakini swali linakuja, je, sasa kijana atajuaje ni nani wa kuoa ama ni nani wa kuolewa naye kama hajajua, kama hajaingia kwenye haya mambo ya boyfriend na girlfriend? Kwa sababu ndo anapeana ile shetani anapea mtu ile nguvu ya kusema ona, hautajua mtu utakayeolewa naye, ni lazima uingie katika hali ya kuongea kwanza naye, uwe boyfriend wake, uwe girlfriend wake, ndo upate kuchukua maamuzi ya kufanya nini, ya kuolewa naye, ya kuoa naye. Utamjuaje kama haujaongea naye kwa namna hii na hii na hii? Mungu atusaidie. Kumbuka kuwa mambo ya boyfriend na girlfriend inafungua milango mingi sana kwa vijana kuingia kwenye uzinzi, uzinifu. Na sio vijana pekee, hata na watu wazima. Unakuta na mke lakini ana girlfriend wake pembeni. Unakuta na mme lakini ana boyfriend wake pembeni. Na zaidi sana hii dhambi imekaa sana ndani ya mashuleni, ni pepo ambayo imetupiwa ndani ya hizi nchi shuleni. Unakuta hata mtoto mdogo wa miaka 5 anakwambia niko na boyfriend. Mtoto mdogo wa miaka 10 anakwambia mimi niko na girlfriend. So ukiona kama hii kitu boyfriend na girlfriend inaanzia kwa watoto wa miaka 5, inaanzia kwa watoto wa miaka 10, je, usalama uko wapi kwa wale ambao wameshafikisha miaka 20? Na Mungu wetu atusaidie sana. Kupata mke mwema na mume mwema ni katika hali ya maombi, ni katika hali ya kuomba Mungu niongoze kwa mtu ambaye aliyekuwa wa kwangu na mtu aliyekuwa wa Mungu, hata kukawiza, seme tuwe marafiki kwanza, tuingie kwanza katika hali ya kuongea miaka mingapi, tuingie kwanza katika hali ya kujuana, ya kuchujiana tabia, kisha ndo tuoane. Mtu wa Mungu anakuja tu kwa aina yake tu ya Mungu ya kipekee ambayo ni ya kipekee. Wengi watasema, sasa nitajuaje? Kuna namna tu ya kumjua mtu wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Ni kwa kukosa imani kwetu ndio tunasema, acha tu niongee na huyu kaka, niongee na huyu dada, niongee naye, niwe naye na mahusiano, kisha baadaye nitachukua maamuzi ya kumuoa. Na kipindi si katika hali ya kumuoa, bali ni katika hali ya kuona mwili wake, ni katika hali ya kumtamani, umemtamani ndani ya moyo wako, na si katika hali ya kumpenda eti umchukue awe mke wako kabisa. Mungu wetu atusaidie sana. So ndio unakuta mara nyingi ndoa za huku ambazo zinazofungwa, na sio huku tu, mahali popote pale, unakuta ndoa nyingi zinafungwa kwa sababu zinafungwa na zinabomoka kwa haraka kwa sababu zilianzia kwenye foundation mbaya, foundation ya boyfriend, foundation ya girlfriend. Mlichujiana kwanza tabia, wengine wakaanza kuishi kwanza na boyfriend wao. Ninajua marafiki wengi ambao nilikuwa nao, ambao kuna mtu ambaye niliwahi kuwa natumika naye, ananiambia, mimi hivi nilitoka kwa wazazi wangu, ninaishi na boyfriend wangu. Sasa umeishi na boyfriend wako kiaje na kipindi haujaolewa? So hiyo inakuwa ni hatari sana. Shetani kabisa amepea kipaumbele uzinzi katika kiwango cha juu. Sema ishi kwanza naye, ujue kwanza tabia zake, kisha ndo ufanye nini, kisha ndo kubali kuolewa naye. Je, ukiishi na mtu ambaye sio jinsia moja, hujui kama utatenda dhambi? Mungu wetu atusaidie sana. So utaanguka kwenye dhambi, na dhambi ambayo utakayoiangukia, je, itakupatia uhuru tena uende kanisani useme utafunga ndoa? Mungu wetu atusaidie. Amina. So kuna vijana wengi ambao wameangukia kwanza kwa hii dhambi, ndio at the end of the day walikuja wakauana, lakini wameshafanya uzinzi walipokuwa kwenye hii hali ya boyfriend na girlfriend. Kisha wanaenda mbele ya watumishi wa Mungu, tunakuja tunataka tufanye nini? Tunataka tufanye harusi. Yani pale, yani katika hayo maisha unadanganya watumishi wa Mungu ya kuwa utaombewa, watakuombea uwe muoane sasa, na kipindi mwishafanya uzinzi, na kipindi mwisha tembea, mwisha onana mili. So faida, yani benefit, faida iko wapi? Ama uzuri wa ndoa, uzuri wa harusi unakuwa uko wapi? Uzuri ama furaha ya mbingu itafurahia, yani mbingu itakufurahia namna gani? Na shida iko kwa watumishi wa Mungu pia ambao wanaofungisha ndoa hizi, Wanakubali kuzifungisha eti kwa sababu tu unaona tuzifungishe tu, lakini wakijua hawa vijana walikuwa hawatembei kwenye njia za Mungu, walikuwa hawatembei kabisa, wanaruhusu, wanatembea kama jinsi wanavyotaka. So kuna tahadhari kubwa sana katika hali ya kutembea kwenye hali ya boyfriend na girlfriend. Wengi wamekumbwa na wanaume wa kiroho, wengine wakakumbwa na wanawake wa kiroho. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Wanawake wa kiroho na wanaume wa kiroho wanawatembelea, wanawafunga na hii hali ya hii boyfriend na girlfriend inakufungulia hizi mapepo, na tena inakufungulia hata na hali ya kuanza kupiga punyeto unapokuwa peke yako, ama unapokuwa sehemu unaanza kufanya vitu vya masturbation. Na wengine watumishi wengine wanafundisha kwa masturbation sio dhambi, ni dhambi kabisa, tena ni dhambi kubwa mbele za Mungu. Masturbation ni dhambi. Nimeshawahi kusikia mtumishi wa Mungu anasema kuwa masturbation sio dhambi, ni katika hali tu ya kujifurahisha. Mwili wako unajifurahisha, kupiga punyeto, aseme ni katika hali ya kujifurahisha. No, Mungu wetu atusaidie sana. Hii ni dhambi na hii inafunguliwa katika hii hali ya kusema acha niishi na mwanamke lakini sitamuoa, nataka tu nichuje tu tabia zake kisha ndo nimuoe baadaye. Ama nikuwe naongea na dada fulani, sita namtamani lakini huja kuwa tayari hata kumuoa. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Amina. So katika hiyo maisha ya kuishi katika hali ya boyfriend na girlfriend ili nisababishia kuingia kwenye dhambi ya kupiga punyeto, dhambi ya kuanza kufanya uzinzi wa hali kama na hiyo ama wa namna kama na hiyo. Mungu wetu atusaidie sana. Amina. Amen.